Unajua kuna kitu watu hawaelewi na kuna kitu watu hawajui. Sio watu wote wanaopata ugonjwa wa afya ya akili wamelogwa na Waarabu. Sio watu wote wanaopata wenda wazimu huku nchi za Kiarabu kwamba wamelogwa na Waarabu. Au wote kwamba eti labda ni msongo wa mawazo mpaka umempelekea mtu amepata wenda wazimu. Hapana. Ndugu yangu, kuwa makini. Kuwa makini na mtu ambaye unamtumia pesa zako. Kuwa makini na mtu ambaye umemwamini kwamba huyo mtu ndo utakayekuwa ukimtumia pesa yako na akufanyie mambo yako. Ama basi unamtumia pesa yako akuwekee kwenye akaunti yako na zingine ziwe zinafanya matumizi ya kifamilia. Huyo mtu kuwa naye makini sana. Na sioni kama kuna hiyo sababu, kama umepata sehemu nzuri, unafanya kazi kwa mabosi wazuri, sioni kama kuna hiyo sababu ya wewe kutuma pesa yako uwekewe. Sioni kama kuna sababu. Kwa nini usitunze pesa yako mwenyewe kama unaona kabisa watu ambao wanakuzunguka hawana uaminifu? Kuna watu wamefanywa vibaya, kuna watu wamelogwa, kuna watu wametupiwa majini na ndugu zao wa karibu wanaowaamini. Kama ni mama mzazi unamwamini, kuwa naye makini. Sikukatazi kumwamini mama yako, lakini kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu na upime uaminifu. Kwa sababu unajua kuna wakati unatakiwa umwamini mamako kwamba ni mama yako na amekuzaa. Hapo tu kwamba unaamini kwamba huyu ni mama yangu na amenizaa. Aya, hivi vitu vingine ni vya kubalance kuhusu kwenye mambo ya pesa. Usimwamini kila mtu. Yaani saa hivi umetokea mtindo mmoja huo. Yaani huo mtindo sasa hivi mtu anakula pesa yako. Unatuma pesa ya matumizi kiasi fulani, unawaambia kabisa niwekeeni kwenye akaunti yangu kiasi cha matumizi hicho hapo, tumieni. Kila kitu una provide. Lakini sasa kutokana na tamaa za kibinadamu, mtu anashindwa kuvumilia, mtu anaona hata ile pesa yako ambayo una save ndo nyingi kuliko ile ambayo unawapa. Watu wanaingia tamaa. Mamako anaingia tamaa, dadako anaingia tamaa, nani yako uliyemwamini anaingiwa na tamaa. Na wakati huo unakuta ile pesa unawatumia ndo nyingi kuliko ile unayoseviwa. Yaani pesa unayowatumia wao ni nyingi kuliko ile ambayo unaweka kwenye akaunti yako. Na wanaona na wanajua, na wenyewe ndio wanapeleka na wanajua kabisa kiasi fulani sisi ndo tunatumia kingi, kiasi fulani cha mwenyewe ndo kidogo. Lakini sasa kutokana na tamaa, wanaingiwa na tamaa, ile pesa wanatumia kwenye matumizi ambayo wewe huyajui, ila wao ndo wanayajua. Wewe unafanya kazi huku miaka 4, miaka 5, ukiwa unaamini kwamba pesa yangu iko salama na nikirudi nitafanya 1 2 3 ninachokihitaji mimi. Umeona? Lakini unapokaribia wewe kufika, sasa kule watu wanabaki wanahangaika. Kuna story moja nitawaletea. Pesa imetumwa ndani ya miaka 4. Ile pesa ilikuwa inaliwa. Kwanza mtu amesevu pesa yake yote. Anakaribia kurudi akaona ngoja niitume niende niikute pesa yangu. Yule naye alivyoituma huku safari imegoma. Ikabidi bosi amembembeleza akaongeza miezi 6. Akaona sio mbaya kwa sababu pesa yangu ipo na pesa ya matumizi inaendelea kutuma. Ile pesa na ni mamake, ile pesa yule mama alienda kufanyia mambo yake anayoyajua yeye. After kukula ile pesa akaenda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, kwenda kutafuta sasa pesa za majini, kwa sababu alishauriwa na rafiki yake. Wakaenda kutafuta pesa za majini, zile pesa za majini hawakuzipata. Alichowashauri mganga ni kwamba kama mnahofia huyu mtu atakavyokuja Mtakuja kumweleza vipi kuhusu pesa yake? Aliwashauri tu, akaambia mumtupie jini au mwenda wazimu. So yule binti alitupiwa jini akawa mwenda wazimu. Baada ya kukua mwenda wazimu sasa akawa amechanganyikiwa kabisa, amepoteza fahamu kila kitu. Vile video mimi nitawaekea. Baada ya kupoteza fahamu, amechanganyikiwa, ni chizi, ni mwenda wazimu, ni kila kitu. Sasa ikabidi huku Waarabu wafanye nini? Wamfanyie juu chini jinsi ya kumsafirisha. Kwa sababu alikuwa wanaishi vizuri, ikabidi wamsafirishe, wakamsaidia. Alipofika pale airport, kuna uwezo kusafirishwa peke yako ukiwa mgonjwa kiasi hiko. Kwa hiyo alipewa, kuna askari waliosafirishwa nao pale, kuna kuwaga na askari ambao ukiwa mgonjwa sana lazima ueskotiwe. Kwa hiyo akaeskotiwa yule binti akarudishwa kwao. Kurudishwa kwao, kile kiasi kidogo ambacho kwa kimebaki ndo wakaanza sasa kutafuta. Yule mganga akamwambia, mimi najua kuweka tu ile pepo, lakini kutoa sijui. So yule alivyomwekea lile jini la wenda wazimu, kwa kutoa tena sio kazi yake. Kile kiasi kidogo cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki, ikabidi sasa ndo waanze kumhangaikia yule binti tena, ili afanye nini? Arudi kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo sasa yule binti alivyohangaikiwa, alivyorudi kwenye ufahamu wake tena kwa kuhangaika, na alikuwa ameshanunuliwa viwanja, ikabidi tena vile viwanja viuzwe ili azidi kufanya nini? Kuhangaikiwa mpaka lile jini litoke. Sio kazi ndogo. So alivyohangaikiwa lile jini lilivyotoka na alivyojitambua, ndo alikuja kukuta story kwamba huko ulikokuwa unafanya kazi walikuloga. Kwa hiyo walivyokuloga wakakataa kukusafirisha, ndo tukafanya juu chini, kiasi ambacho ulikuwa unatuma ambacho tulikuwa tumekisevu, ikabidi tukitume huko Uarabuni ufanyiwe utaratibu wa kurudishwa, tuje tukuhangaikie. Kwa hiyo ulivyofika hapa nyumbani tulikuhangaikia na kile kiasi kilichokuwa kimebaki, na kutokana na pesa haikuwa imetosha tena, ikabidi tuuze na kiwanja chako kingine. Kwa hiyo yule binti akabaki hivyo. Na huyu binti alikuja kuyagundua haya yote baada ya rafiki wa mama yake mwenye alikula naye zile pesa kugombana na mama yake. Kwa hiyo mama yake akakasirika, akaenda akamtobolea mtoto wake hiyo siri. Na hapo unavyoambiwa, wakati waligombana, yule binti alikuwa anafanya utaratibu wa kurudi tena, wa kutafuta tena safari nyingine kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo sasa pale ule binti akawa ameshaambiwa kila kitu, pesa ilivyoliwa, mchezo ulivyofanyika na kilivyokwenda. Kwa ule binti akabaki ni kilio tu. Kwenda kumuuliza mamake, mamake hakukataa, alikubali na akamuomba msamaha. Niambie, umefanya kazi miaka 4, umefanya kazi miaka 5. Leo hii unachoenda kuambulia ni kutolewa akili na kwenda kuombwa tu msamaha. Amekula pesa yako na amekudhalilisha. So tuwe makini, tuwe makini sana. Pesa inakuliwa na unatupiwa majini, unakuwa mwenda wazimu, unadhalilika kila kitu. Unajua wenda wazimu wanavyokuwa, na huwezi kujua kwenye hizo kurupushani za wewe kuwa mwenda wazimu ni vitu gani ulikuwa unavifanya vya kukudhalilisha wewe kama wewe. So ndugu yangu, kuwa makini. Watu saizi wanakula pesa za ndugu zao na wanakuja kutumia mbinu nyingine ya kusawazisha huo ugomvi wa kula pesa yako. Kwa sasa isingekuwa ni yule mama rafiki yake kugombana naye, baadaye akaona tu bora amwambie mwanae kinachoendelea. Wewe unafikiria huyo binti angetafuta kazi nchi nyingine, angeenda tena kufanya Na pesa angekuwa anamtumia mamake kwa sababu alishamwamini. Alishamwamini. Kwa hiyo pesa angekuwa anatuma tena na pesa ingiliwa. Na huwezi kujua saizi angekula hiyo pesa angemfanyia nini kikubwa. Jamani, huku kazi ni ngumu. Maisha ya huku ni magumu. So mnavyotumiwa pesa za ndugu zenu ziheshimuni, na hizo ambazo mnaambiwa mzitunze, zitunzeni kwa adabu. Msije mkaona huku kwamba watu wapo na wana relax na pesa wanapata kwa njia rahisi. Hapana, kwa kweli mnatuumiza.